Wapi?
Huko mbele.
Oho.
Hapo.
Sasa tukubaliane penye tulikuwa tumefika, na siku ya leo sasa ni siku ya mtihani, maana ndio si ndio siku ya kumaliza hiyo topic yetu. Mimi ni mtihani tu, tunaingia na nyinyi tuulizane maswali 1 2 3. Alafu sasa tumalize chenye tulikuwa tunasoma. Topic yetu biblical,
Mathematics.
Mathematics.
ina maana kwa Biblia kuna nini?
Kuna hesabu.
Hesabu.
Hesabu. Na maana Biblia lazima kuwe na hesabu, maana imefuata historia. Na tulisema kitu moja ya kwamba Biblia imeandikwa kwa lugha hizo za mafumbo juu ya nini?
Security purpose.
Security.
Purpose. Si ni kweli? Maana pasipo yale mafumbo Biblia ingeandika direct.
Italaluliwa, itatupwa. Itatupwa.
Yule mwenye imeandika, mwenye imemtabiri kwa fumbo wako. Sasa kama ingemsema kwa jina angeirarua.
Ilikuwa shida.
Ndio ile.
Angeirarua, angeona ni adui, na pia ingekuwa na ladha. Hakuna kitu tungesemanga ati kuna mtu ana ufunuo. Maana utakuwa na ufunuo gani na Biblia haina hiyo ufunuo? Imeongea tu kama gazeti. So lazima Biblia iongee kwa mafumbo. Na tunapoona kwa mafumbo ndio pia tunazidi kuiamini sana. Si ni kweli? Maana inatupea tumaini na inatupea ladha. Alafu kwa hiyo njia ya mafumbo pia inasaidia kulea watu wenye wako chini. Mtu unasoma ukigrow, ukijifunza kuelewa mafumbo na unazidi kupata nguvu, lakini kupiganisha tu direct hautaelewa kitu. Si ni kweli? Sasa turudi kwa point hii. Danieli 12. Danieli 12. Nani ataweza simulia point zetu tulipata kwa Danieli 12? Danieli 12 ilikuwa nini na nini? Maana leo ni maswali tu. Danieli 12. Kulikuwa na siku ngapi ndani?
Na leo tena kulikuwa na one.
12
Alafu ingine
1290.
1290. Alafu ingine
Si kuna 13 35. Oh, ndio hiyo.
kuna 1260 kwa Danieli 12, si ndio? Kuna 1290 days, kuna 1335 kwa Danieli 12. Esbon, tunapatana? Haya. Kama ziko hivi, sasa swali inakuwa, mnaelewa hii 1260? 1260 inapatikana kwa kitabu gani? Revelation ngapi? 12:6, 12:6 Revelation, si ndio? Na bado kwa 11 kuna mstari hapo kwa Danieli 11, alafu kwa Danieli 7:25, si ni kweli? Kwa 11 utaweza angalia hapo Revelation 11 bado 1260 iko hapo. Kwa wale wa misaituni wanasema hapo watafanya kwa 1260, si ni kweli? Hapo utaangalia utasema exactly mstari ni gani. Hii ni Revelation, hii ni Danieli 20 25,
725.
725.
7:25, si ndio? Daniel. Alafu kwa bado kwa Danieli 12 ni mstari gani? Swali kwenu.
Daniel
1260 inapatikana mstari gani? Maana hiyo ndio hiyo ndio unabii imerudiwa kwa Biblia mara nyingi.
Ni Daniel 12:1 kuanzia penyewe.
12:1 kuanzia penyewe, si ndio? Danieli 12:1. Daniel. Revelation utasoma hiyo 1 chapter 11 pale chini ikiongelea misaituni, mashahidi wawili watahudumu kwa muda wa siku
1200.
60.
1260.
16.
Umepata Bosco? Sasa hizo imetajwa mara nne. 1260 katika Biblia imetajwa mara ngapi?
4.
Nne. Imerudiwa kuliko zozote kwa Biblia. Mnaelewa kwa nini? Kwa nini 1260 imerudiwa kwa Biblia kuliko unabii zingine zote? Za Yesu kuzaliwa mpaka tarehe ya kubatizwa na kuhudumu haijarudiwa. Imeongelewa tu kwa Danieli 9, lakini Danieli anapoandika anasema alisoma nani? Nabii yupi ndiye akajua? So ina maana imerudiwa mara mbili. Yeremia alisoma Akajua siku ambayo Masihi ata. Hiyo asemi ni unabii ilishuka, nasema alisoma akajua. Sasa hiyo tuipeni mara mbili, lakini hii imeandikwa mara nne, imerudiwa na zimetumiwa nyakati, siku, imetumiwa lugha lugha kubadilisha badilisha, ili Mungu a make sure tunaelewa. So ina maana hii 1260 katika unabii ni ya maana sana, na kwa mnyama hapa ndiye alipata ushindi mkubwa. Maana Rumi tangu ilipoanza kutawala 168 ilitawala kwa njia ya kikafiri, kutesa tu watu wao, walipigania siasa, lakini kuna watu wa Mungu walikuwa wanakaa kando, hawahusiani na siasa, wao wanajua wanatafuta ufalme wa mbingu.
Mbinguni.
Tuko pamoja? Yesu akiwa Wayahudi wao ndio walikuwa wanapigania mambo ya dini, lakini hawakuwa na ruhusa ya kumhukumu Yesu. Walimpeleka kwa Warumi ili wamkatie kesi, si ni kweli? Lakini wanapofanya hiyo hukumu, Warumi hawakuwa na mambo ya dini. Wao walikuwa ndio unaona walikuwa wanaenda kumshtaki kwa hoja za kiuchumi. Lakini wangekuwa Warumi wa wakati huu, wangemtafutia kwa mambo ya uchumi. Wangeenda waambie huyu ameambia watu wasiabudu sanamu, ameambia watu wafuate amri 10 za Mungu. Ndivyo wangeambia nani? Ndivyo wangeambia yule Mrumi ambaye walipeleka kushtaki Kristo.
Mm.
Ameambia watu wasiabudu nini?
Maria.
Maria, na ni mama yake.
Mama yake.
Ameambia watu Petro ni mwanafunzi wake na sisi tunampenda sana. Ameambia watu wasifanye nini? Wasichonge sanamu yake.
Sanamu yake.
Na sisi tunajua hii kuchonga hii ni ukumbusho.
Itafanya tusimsahau.
Sasa huyu mtu huyu anastahili kinyonga. Wangetoa mashtaki ya aina hiyo. Lakini wakati walienda kumsema, ameambia watu wasitoe nini?
Mm.
Tax. Walienda kumlaumu kwa mambo ya kiuchumi, maana ilikuwa ni serikali inaangalia mambo ya kiuchumi.
Uchumi.
Lakini kutoka kwa 1260 ilishika makali ya kupigania dini. So, kutoka hiyo mwaka mtu yote ulisikia Rumi imeua, haikuwa wa siasa, iliua mtu wa dini.
Mm.
Mwenye anapigania dini kwa kataa ndio mwenye Rumi ilitaka iue.
Mm.
Hizi nchi tuliongea tatu, ilikuwa
Haleluya.
Vandals,
Heruli, si ndio?
Mm.
Vandals na Ostrogoths.
Ostrogoth.
Ostrogoths, Heruli, Vandals hazijapigania uchumi wa nchi ama vitu gani. Hizi walipigana na kiongozi wa Rumi wa kidini, ndiye aliyezing'oa. Makusudi hawajakubali tangu dunia iumbwe.
Hawajakubali.
Mumwaisikia kuna pahali nchi ilipigana ikaondoa nchi zingine?
Hapana.
Hakuna siku. Lakini tu mwenye alifaulu kupigana na akanyang'anya watu utawala kwa historia ya dunia tangu uumbaji wa Adam,
Mm.
ambaye ni pembe ndogo, Danieli 7:25. Yeye ndiye alifaulu kufight hii, na ndio unaona amerudiwa rudiwa kwa Biblia na tangu Adamu mpaka saa hii. Unajua kuna wakati tunasema Dark Ages, kuna wakati ilikuwa kidogo.
Mm.
Wakati gani ya Dark Ages ya kwanza? Kuna wakati Kaini alitawala peke yake.
Mm.
Mnajua hiyo?
Eh.
Baada ya kuwa kizazi si ndio kinaabudu.
Mm.
Biblia inasema ukisoma Revelation, Genesis chapter 5, wakati Seth anazaliwa, si ni kweli?
Jana.
Mtoto wa Seth Enosh, si ni kweli?
No.
Ndio Biblia inasema hapo ndipo watu walianza kulitaja jina la Mungu.
Kuliitia jina la Mungu.
Ina maana kumbe kuna wakati watu hawakulitaja. So watu walikuwa kwa giza. Giza ya nani? Ya Kaini. Kwa nini? Aliua mtumishi wa Mungu. Sasa tuseme aliua watumishi wa Mungu. Sasa kuna Kaini mwingine hapa ambaye ni pembe ndogo. Aliposimama yeye alitaka njia yake ya maombi, njia yake ya kuabudu ikubalike, si hii ya Abeli. Ndio unaona ukisoma Hebrews 12:4 inasema Abeli hata kama ameuawa bado sauti yake inanena mpaka wakati huu. Si ni kweli? Hata kama amekufa yuko ha?
Yuko hai.
Hii kukua hai, Biblia inapoongelea hivi inaongelea nini? Na inasema wafu waona sehemu na walio hai.
Inaongelea mambo ya spiritual, haiongelei mambo ya mili. So hiyo ukweli ya Abeli aliyokuwa nayo, Mungu akisema tutamwabudu kwa kutoa nini? Kwa kutoa kafara ya nyama, ni hivyo wanatii. Mungu akisema tutamwabudu siku ya saba, liwe liwalo, watatii. Tuko pamoja? Lakini kuna wale wanasema, na sasa hii maboka hii ni ya Mungu,
Mm.
vitu yote ni mali yake, mbona aseme tu siku atake hivi? Si tunaweza mpelekea chochote, wanapeleka wao pia wako, lakini Mungu hizo kafara hakubali. Ndio anasema bora siku yoyote ni ya Mungu, tutaweza abudu siku yoyote, si ni yake yote.
Ya Mungu. Mm.
Lakini wanasema Mungu alisema si yoyote, niliibariki ya saba na nikaitenga nikaitaka.
Mm. Mm.
Hiyo siku ndio Mungu amesema iabudi. Lakini sasa kuna wale wa dini ya Kaini, wao huwa hawajali ibada wanafanyanga, maana Kaini alikuwa mwana ibada, na ujua alikuwa ni mkali sana kwa mambo ya ibada, maana hawakupigania uchumi.
Abudiwe.
Alionekana ni kama mfia dini. Kwa nini? Anataka auwe juu ya dini, na kweli aliua vita yake yote.
Dini.
Na hata ukitaka kujua, Mungu alimpenda kwa ajili ya kufia dini, na Mungu alimuongelesha. Mnajua hivyo. Ukisoma Genesis chapter 4, Mungu alimwambia tazama, kuna dhambi mbele yako, inapaswa ufanye nini?
Ishinde.
Uishinde. Maana Mungu alitaka, maana pia alikuwa ni mwabudu wa dini,
Wadini.
Dini.
lakini juu alikuwa ni wa dini, hesabu zake zote anataka atolee Mungu venye anajua. Hata Kaini akikuja leo ataabudu Sunday ama aseme ataabudu Wednesday. Kwa nini? Ajali ni nini Mungu amesema, ataangalia sema. Na sasa tukiangalia hii dunia, si siku zote ni za Mungu. Ni siku gani hakuna shughuli nyingi sana?
Hiyo siku ndio tuende.
Siku gani unaonanga ataweza kalisha watu? Siku gani mnaona mko na time mzuri?
Masani.
Wakishasema Sunday ama waseme Friday, naambia basi. Hiyo ndio tutamwabudu, si zote ni zake.
Mm.
Bora siku. Nataambia watu sisi hatuombi siku, tunaomba nani?
Mungu.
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 Sasa tuabudu tu siku yoyo.
Yoyote.
Hiyo ni dini ya Kaini. Ukiwa uko kwa dini kama hiyo, juanga uko kwa dini ya Kaini.
Akaini.
Wewe ni wa Kaini. Lakini ukiwa uko kwa dini ya Mungu, utasema Mungu amesema nini kwa Biblia? Abeli akiamka atasema Mungu ameongea kuhusu nini?
Mm.
Na saa hii tukikaa hivi, mnataka kusema Mungu ako na unabii yoyote kuhusu siku kama hii?
Mm.
Kama mtasema iko, Abeli atawauliza iko wapi?
Mm.
Mtampeleka kwa Danieli hii. Mumsome aseme, hey, Mungu amemaanisha lazima watu waabudu siku gani?
Mm.
Jumapili? Hapana, mtasema hapana. Amemaanisha watu waabudu Jumamosi?
Jumamosi.
Atasema basi popote hakujahubiriwa twende.
Mm.
Lakini Kaini anasema na sasa hata wenye wanaabudu sio wakufi wako tu.
Mm.
Hii chapeni ibada bwana, nua kinanda, imba chezea Yesu, chezea, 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 rukia Yesu, rukia. Sasa hiyo ni dini ya Kaini. Hakuna shida, wewe piga muziki tu. Hata nyimbo ang'ang'ani ni gani za misingi ya Biblia? Nasema chochote. Tutaimba tu wimbo yote, si bora tunasifu. Unasikia lingale ya Yesu. Sasa unashindwa. Kwa Biblia jameni, ndugu zangu, lingale ya Yesu imewahi kuwa.
Na duru ya Yesu.
Hakuna.
Na nduru ya Yesu. Hizo vitu zote hiyo ni dini ya nani? Ya Kaini.
Kaini.
Sasa lazima ujue kwa mawazo yako unaposoma unabii, unakuanga kwa dini gani? Ya Kaini ama ya Abeli? Watu wa dini ya Kaini wote unabii hawana time, na inasema inawachosha vichwa, hiyo inawachosha bure.
No.
Wao chenye wanataka nini? Bora wajue tu wanaabudu.
Wanaabudu.
Haya. Sasa tumeongelea Danieli hii, tukasema Dark Ages mara ya kwanza ilionekana wakati Kaini alisimama peke yake katika chukua na akaongoza watu, si ni kweli? Dark Ages ingine inaonekana wakati gani?
Kwa mitume walipouawa.
Wacha hiyo maneno yako, ongea unabii, ongea unabii. Dark Ages ingine ilionekana mwaka gani? Mpaka nawaandikia jameni,
538
538 mpaka.
1798.
90.
Kwa nini Biblia inaita ni Dark Ages?
Kwa sababu ndio wakati Biblia ilipotezwa.
Biblia ilipotea.
Na wale wana wa Israeli wao
Warumi walikuwa wanatawala.
Ilipotea na uko nayo. Nataka mjibu vizuri, maana itabidi uniambie penye uliitoa.
Ah,
Tunauliza swali,
ah.
Warumi walitawala na hiyo time.
ni Rumi ya kidini ilitawala ikiwa na kiongozi wa kulazimisha watu waabudu venye Rumi inataka, si venye wewe unafikiria.
Itawala. Mm. Mm.
Na alikuwa Pope John alikuja Kenya na akatangaza, akaambia watu, naomba msamaha kwa mambo ambayo kanisa lilifanya awali.
Mm.
Anapoongea hivyo, yeye anajua na watu wengine hawana shida, wao wanataka wasalimie Mungu. Anapoongea hivyo, yeye anajua tu hawa watu kuna uwezekano wamesoma historia, wataweza kuwa na ile kachuki, wacha niombe msamaha. Tunaelewana vizuri? Lakini katika hali hiyo, hii mwaka hii ndio inaitwa
Ages.
Dark Ages. Na Dark Ages tulisema imefananishwa na nini? Farasi mweusi.
Farasi mweusi,
Maana kuna farasi mweupe, kuna farasi mweusi,
mwekundu, mwekundu,
kuna farasi mweupe,
Mweupe.
mwekundu,
mwekundu, mweusi, wa kijivujivu.
kijivujivu.
Tuko pamoja?
Mm.
Farasi nyeupe ilitoka mwaka gani mpaka gani?
AD.
31.
AD 31
Mpaka 100.
mpaka 100. Hii inaitwa farasi gani? Ya white.
Mweupe.
Farasi mweupe, si ni kweli? Anasimamia nini? Injili isiyo na mawaa, isiyo na ukora. Injili ya Yesu na mitume wake.
Mm.
Injili ya kweli kabisa. Ukutana na mtu akwambie ni mtumishi. Unajua sasa hata kuitwa pastor ni aibu aibu kidogo. Kuna wengine wanakuita jua ni wa kutafuta kula ya bure. Kuna wengine wanakuita pastor maana wamemaanisha. Lakini wakati huu ungeitwa pastor kweli unastahili. Maana hakukuwa na mtu anajiita kwa sifa ya uongo. Tunaelewana vizuri? AD, kwa nini tuseme AD 100? Kwa nini tuseme 31 to 100? Swali ndugu zangu.
Mm.
Kwa nini tunasema hivyo? AD 31 to 100, farasi mweupe. Juu hatuwezi bahatisha tu tarehe ama tuseme tu.
Mm.
Mnaona aje? Huyo anapiga kelele kwa hiyo. Haya. Sema haraka haraka.
After the dead.
Yesu alikufa hii mwaka, si ni kweli? Akaachia mitume yake. Yaani hii ni kanisa la mitume, Apostolic Church.
Mm.
Tunaelewana vizuri? Apostolic Church imeanza hii mwaka mpaka hii. Kwa nini? Mwanafunzi wa Yesu wa mwisho Revelator alikufa about AD 100, AD 99 to 100. Tuko pamoja? So ndio wanasema hapa ilikuwa ni dunia ilikuwa na ukweli, inaongelea kanisa, farasi mweupe. Dunia ilikuwa inahubiriwa ukweli.
Ukweli.
Kutoka hapa AD 100 mpaka
538.
538. Hii inaitwa red. Red, si ndio?
Mm.
Hii red hii farasi mwekundu huyu inasimamia nini?
Umwagikaji wa damu.
Umwagikaji damu.
Tuseme hatari.
Hatari.
Ukisikia pahali popote kuna nyekundu ujue ni hatari ilikumba kanisa kiwango cha juu sana. Kwa nini? Manabii wa uongo waliingia kutoka mwaka hii, watu wenye si wa kukusudia dini, Warumi waliingia kwa Ukristo na wengine na wengine, na kando na yote wakasema dini ya giza ikaingia kubwa sasa kuharibu nini? Ukristo. Na umwagikaji wa damu ulifanyika hapa. Tunasikia imesimamia farasi wa nini? Mwekundu. Kutoka 538 mpaka hii ni farasi mweusi, si ni kweli? Mpaka 1798, 1798, si ni kweli?
98.
538 mpaka 1798 tunaita farasi gani?
Mweusi.
Mweusi. Kwa nini?
Ni
Dini ya Rumi ambaye ni dini ya Katoliki kwa jina lake Ilitawala kutoka mwaka huu kwa nguvu ya kifalme, ikiwa inaheshimika kwa nguvu mpaka huu. Na ilipotawala, ukisoma hata hiyo kitabu tutaisoma wakati mwingine kama tutaweza pata saa 8. Inasema World History ni second edition volume 5, I think ni hiyo. Ukisoma page 225 kuendelea hivyo, story ya Catholic iko hapo vizuri. Inasema walipoingia na walipotawala na vituko walizozifanya. Sasa utakapoangalia hapa, uangalie hii mwaka hii Rumi ikiwa inatawala, walisema mtu yeyote asiingie kanisani na Biblia, na Biblia itasomwa na kutoka juu, nyinyi wa chini mtaambiwa tu. Sasa ulikuwa unaenda tu unasikiza, unasomewa, mnaambiwa rudi home. Na walipotawala walifundisha watu unasamehewa kulingana na wingi wa sadaka unayotoa. Na baadhi ya mali za serikali walichukua bila kulipia, free, maana walikuwa ni kiongozi. Ndio unaona ni tajiri wenye wa kupindukia. Hiyo kanisa itazatulisha Kenya miaka yote yenye imebakia mpaka Kristo akuje. Wakenya tukaange kwa nyumba tukikula tu. Hii kanisa usione ukacheza naye. Na wakasema mali walichukua kwa nguvu. Na washiriki makosa ulipigwa faini. Wewe ulizini ndio. Unaangalia unaona huyu hata kama alizini ni gari inafanya anazini. Unaambiwa utaleta 5,000. Wanaangalia huyu kaa ni kuzini ni kama ni mke amemshinda kupata. Anaambiwa utaleta 1,000. Maana wanaona hiyo atapata. Mnapoleta kanisa linazidi kupata mali. Kanisa linaweka mali. Wakina Martin Luther wamepigania hii giza hii kutafuta kweli. Maana walizaliwa kwa hii dini, wao wakajua Mungu ni mkatili. Lakini juu hatuna wa kuabudu itabidi tumemwabudu. Ndio nasikia ni ndume ambaye tunakumbuka mpaka wakati huu. Alibahatika tu yeye ni father, lakini hajafikia Biblia. Alipoifikia akaisoma, akajua tunaokolewa kwa imani, hatuokolewi kwa matendo. Kitabu cha Wagalatia ndio kiliokoa Martin Luther. Alipokisoma, maana alikuwa kwa hiyo dini, juu watu wenye wako Catholic si ati ni wabaya, ni watu wa Mungu, lakini wamedanganywa na system. Tunaelewana vizuri? Sasa wanapogundua maana uongozi ndio mbaya. Watu ni wazuri tu, watu ni wa Mungu tu. Kuna wazuri huko hata kuwaliko nyinyi. Wametii, lakini wakifikiria wanatii ya Mungu, ili hali wametii ya kuwapoteza. Tunaelewana vizuri? Sasa hapa wakina Martin Luther walisoma wakapata dunia hii. Martin Luther akisoma akapata tumedanganywa, lakini hakupata ukweli yote. Baadhi chenye alielewa, na ndio unaona alienda kwa mlango ya Pope kwa historia, aliandika makosa 99 ya kuonyesha Pope yeye ni kinyume na Mungu. Wakakimbia wakijua watauawa. Mwisho kifo chake amekufa akiwa ndume ya wakati wake. Na mtu kama huyo mbinguni, hata kama aliabudu Sunday ambayo haijaandikwa, atakuwa ni ndume, atasimama kwa mimbari ya kuonyesha ni mtu aliyetetea Mungu duniani. Kwa nini? Wakati huo ulikuwa wakati wa aliona nuru kwa giza.
Giza.
Unajua kuona nuru kwa giza ni jambo gumu sana. Mtu wa wakati huu ndio hautishii watu kuambia mtu amri 10 za Mungu, maana ziko wazi. Ni wewe umekataa tu. Si ni kweli? Sasa hapa ndio tunaita dark ages. Unajua Warrior aliimuka tu siku moja akaambia watu farasi mwekundu anapita Kenya. Farasi mwekundu wa Kenya watu wangapi walikufa? Recorded 1400.
Mm.
Si ndio walikuwa recorded? Sasa acha tupewe wenye si recorded tuwapee 10,000.
Mm.
Si ndio? Haya. Turudi. Kama farasi mwekundu anapitanga tu Kenya.
Mm.
Rwanda ni farasi gani alipita?
Ile genocide
Genocide. Ni watu wangapi walikufa? A half of the country. Watu walikufa, watu walikuwa milioni 2 walikufa milioni 1.
milioni 1. Huko ndio ilipita.
Si huko ndio tungesema basi ilipita huko. Ama tungesema kama kweli ni usawa tunaongelea.
Eh,
Kenya tungesema farasi mwekundu hajaipita.
kabisa.
Si tunajua alipita Rwanda.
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 Na sasa tukirudi kwa historia ya Biblia ambayo hii mwaka hii Recorded ya watu wenye waliuawa na dini, nasema over 50 million, ambao tangu uumbaji mpaka wa leo watu wajauawa hivyo.
Wote
Wenye tunaongojea wauawe hivyo ni penye tunaelekea kwa Sunday law. Maana hapo Biblia imesema watu watauawa kuliko venye wamewahi uawa tena. Vituko yenye Catholic inaenda kufanya saa hii. Unajua ukiambia watu wanaona ni mchezo. Rumi vituko inaenda kufanya saa hii. Vituko ambayo haijai fanyika ndio itafanyika saa hii penye tunaelekea. Kitu mnasikia tukisema Sunday law, Sunday law. Sio mchezo. Hiyo itakuwa ni kiama, wacha niwaambie. Maana saa hii watu wanapenda kukula na kukunywa kuliko Mungu. Saa hii wakiambiwa hata venye president amesema watu wasiende nini kanisani. Wacha hoteli si wanaenda.
kabisa.
Wale wenye wanaendanga hoteli na alikataza, huwezi wapata karibu na kanisa. Hoteli wataenda, soko akiwakataza soko ni maandamano.
Mm.
Ingekuwa maandamano ilianza tu the following day. Lakini kanisa hakuna shida, maana kazi yao kukula wanapenda kuliko Mungu.
No.
Mungu wao ni tumbo zao. Sasa hiyo saa hii dunia yenye tunakaa na wahakikishia, kama shetani aenda kutumia njia ya uchumi, watu watauawa kwa namba kubwa sana. Tunaelewana vizuri? Sasa kutaharibika hivi hapa, kutaharibika penye tunaenda, lakini hapa mmeelewa Dark Ages sasa ilikuwa mwaka gani na mwaka gani, si ndio? Na sababu ya kusema Dark Ages, si ni kweli? Sasa tunaenda farasi mgani wa kijivujivu. Ukichukua black na white umwage ndani, inatoa kala gani?
Umetoa.
Grey.
Grey, si ni kweli? Grey ndio kijivujivu kwa Kiswahili. Sasa tunapochukua grey, ina maana yani Mungu alikuwa ameanza kuangaza nuru kwa giza ambayo ilikuwa imekumba dunia. Ndio unasikia hapa kukuja hapa sasa, kutoka hapa hapa imeanza 1798. Kwa nini 1798? Kiongozi wa giza ambaye ni Pope, kiongozi Napoleon alimshika wa France, akamfunga, akamwambia wewe umetesa watu wa Mungu sana na umeharibu maneno sana, sisi hatuna hukumu ingine ya kupea, hata kukuua ni hasara, ni tukufunge ukufe kwa shida.
Ameshikwa.
Na unajua ni tumuzee, unaona kamzee kakifungwa jela, kametolewa huko kwa hiyo madaraka hiyo, kanakaa kwa dhahabu, sasa kamepelekwa jela, alikufa. Tunapatana vizuri. Alipokufa walikaa, lakini nilikuwa nasoma moja kwa nini, kwa historia hii, mapops wenye wanapita hapa wanakuwekea kuna pops walikuwa, lakini ukienda really usome Our Sunday Vista wanasema walikaa bila pope mpaka 1929 ndio walileta pope. Lakini ukienda kwa ile ya YouTube umewekewa, wanakuhesabia kuna mapopu wanapita hapo juu, wakikuuliza hawakukua, wanajua watu watuuliza kwa nini, na wanakuambianga Petro ndio alikuwa first pope, ndio ujue ni uongo, wamedanganya.
Mm.
Kama wangekuwa wakweli wangetuambia si Petro, maana Rumi imeanza dini imeanza 321.
21.
Sasa imeanza 321 na Petro alikufa kwa 60s huko. Tuko pamoja? Miaka 30 baada ya Yesu. Sasa tuulizane, alikuwa aje pope? Alikuwa pope wa Bluetooth? Maana alikuwa aje pope na alipita huko? Haya, wakasema lakini kwa historia wanasema kwa YouTube ukiangalia kweli wameweka. Sasa pope mgani mwenye Yesu alienda kutembelea akapata mother in law nyumbani?
Mm.
Maana Yesu alienda kwa Petro akapata mother in law ako wapi?
Kwake.
Heri wangesema Yesu ndiye alikuwa pope wa kwanza, maana Yesu hakuoa.
Mm.
Si ni kweli? Lakini Petro alioa. Sasa tuulizane, kuna kwa mapopes kuna kwa na kuoa?
Hakuna.
Hakuna.
Haya, Petro aliabudu sanamu.
Hakuna.
Kulikuwa na kanisa inaitwa Catholic wakati ule.
Hapana.
Sasa hiyo ni uongo.
Uongo.
Sasa sisi hatutafundishwa uongo, sisi tunasoma ukweli. Maana hawakukua. Ni kama Uislamu anakuambia Adamu alikuwa ni Muislamu. Si ukweli wanakuambia Adamu alikuwa ni Muislamu. Nabii Nuhu alikuwa Muislamu. Isa alikuwa Muislamu. Musa alikuwa Muislamu.
Daudi.
Muislamu gani hakulangi ngamia? Maana Musa amesema usikule nini?
Ngamia.
Ngamia.
Wanasema tunafuata Torati, lakini wanaenda wanachagua yenye wanataka, ingine wanakataa.
Mm.
Sasa Musa utasema ni Muislamu?
Hapana.
Na Musa alibatiza watu. Waislamu wanabatiza.
Hapana.
Musa si walipita kwa bahari ya Shamu wakahesabika wamebatizwa, na ni ubatizo imekubalika.
Mm.
Waislamu wanapita kwa gani? Yesu alikuwa Muislamu, Yesu ameenda akabatiza watu na wanafunzi wake wakabatiza. Sasa Yesu ni Muislamu, lakini Petro si Muislamu. Hiyo sasa ndio maajabu ya Uislamu. Sasa ni uongo, iwezi kubalika. Lakini wanasema Yesu ni Muislamu juu wanajua mnampenda, mtamfuata.
Tamfuata.
Sasa hiyo ndio mambo ya Catholic. Unadanganywa kitu yenye ukitumia akili hakuna. Tunaelewana vizuri? Sasa Petro si Muislamu, Yesu si Muislamu, lakini tunaambiwa ni Waislamu. Alafu utakapoenda sasa usome vitabu yao, watakwambia Uislamu aliyekuja nao alikuwa ni Nabii Muhammad, na wa pili kusilimu alikuwa mkewe. Alafu mwisho utaenda uambiwe Sara alikuwa Muislamu. Sasa nashinda Muhammad na Sara nani aliishi mbele? Yaani dini za ajabu duniani za uongo wenye watu watachomwa juu ya kufuata uongo wenye hawakulazimishwa. Sasa tulikuwa amefika kwa farasi wa kijivujivu ambayo inaenda mpaka 1844.
44.
Kwa nini kutoka 1844 dunia ilikuwa haijahubiriwa ukweli yoyote? Kutoka 1798 mpaka 1844 kanisa la Philadelphia, Brotherly Love, watu walihubiri tu ujumbe wa kujitolea, na watu wa wakati huu wataingia mbinguni bila kuulizwa mambo ya Sabato. Sijui kama naelewana vizuri. Hawaingii mbinguni na Sabato. Unajua sifikiria amri 10 zote ndio zitaingiza watu mbinguni. Unajua kuna watu wengine wameona ni kama bila hizo mbinguni hauingii. Mungu atakuhukumu kwa chenye ulijua. Tunaelewana vizuri? Martin Luther hana habari na Sabato, lakini mbinguni ataingia. Kwa nini? Kwa wakati wake hizi amri zingine zilihubiriwa na alitii. Alikuwa tayari kutii chenye Mungu amesema.
Amesema.
Sabato jua kusikia. Mungu hawezi muuliza swali. Yeye lake ni mbinguni. Lakini wakati wa watu kama Wasai, nyundo. Kama utaki ni sehemu ni mbili tu. Jehanamu na wapi? Uzima wa milele. Sasa chaguo ni kwako. Hapa tuko pamoja.
Mm.
Sasa kutoka 1798 mpaka 1844 anaitwa farasi wa kijivujivu. Yaani watu wameanza, kuna watu wana ukweli kiasi. Hawako tu kwa giza tu. Kuna ukweli kiasi umeingia.
Umeingia.
Kutoka 1844 mpaka the end wanaitwa ujumbe wa malaika wangapi?
Watatu.
Watatu.
Watatu. Revelation 14 from verse 6 to verse 12. Ujumbe wa malaika watatu ambao sasa unahubiriwa ukisema hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu
Watatu.
Na ushuhuda wa Yesu.
na ushuhuda wa Yesu. Sasa saa hii amri za Mungu zinasomwa zote 10. Inahitajika sifua. Hata Katoliki kama wamekuja na zao 8, wamezigawa wanadai ni 10. Dunia mtu mwenye bado anafuata hizo ni mwenyewe amekataa kutumia akili zake, na ndio zimepelekwa mpaka shule saa hii. Najua ukichukua kitabu ya CRE usome ni amri za Katoliki, si za Biblia. Lakini unapoulizwa kwa huyo mwanafunzi hata hana hesabu ya kusema reference. Maana ukienda umeambiwa inapatikana kwa Exodus 20. Ukienda Exodus hiyo 20 verse 3 mpaka verse 17, amri ziko hapo different na zenye ziko kwa kitabu. Maana hizo zinaongea mambo mengine kinyume tofauti. Hakuna amri kwa Biblia inasema shika kitakatifu siku ya Bwana. Mmewahi sikia?
Bana.
Hakuna. Hiyo haijaionekana. So walitoa yenye inaongea ukweli wakaweka ya kwao. Maana ni uongo wa kutaka. Yaani wanafanya kitu wanajua. Na wakatoa amri ya kusema nini? Usichonge sanamu ukaisujudia, ambaye ni amri ya pili. Walitoa kwa kupenda. Si ni kweli? Ndio wachonge Maria na wachonge Yesu.
Kweli.
Hizo ni amri ziliharibiwa ili watu wafikirie ni ukweli, lakini walijua tusipoweka 10 watatuuliza mbona zenyu ni 8 na za Biblia ni ngapi?
10.
Ni 10.
Wakasema make sure umewajazia ngapi?
10.
Machuka akikuja ambie ni ngapi?
10.
Na maneno hii sasa Machuka aleta tu hapo anatulia yenyewe ni 10. Lakini si 10.
Mm.
Ni 8 wako nazo. Tunaelewana vizuri?
Mm.
Sasa saa hii hivi kutoka hapo injili inahubiriwa saa hii ndio yenye Yesu amesema Matthew
28
24
14.
verse 14, tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni, akiongelea siku za mwisho ambazo zimeanza 1844 up to the end. Ndio naona sasa hivi mnahubiriwa injili ya kweli.
Hata Petro akuja saa hii atakaa chini niongee tu, juu anajua anaongea kile chenye angesema. Lakini wakati wa kina Martin Luther, Petro angesikiza aseme, ai Martin, na hapa umeambia watu nini hiyo? Kungekuwa na mjadala bado. Tunaelewana vizuri? So nadhani kwa hiyo laini ya farasi mmeelewa vizuri, si ndio? Kuna mtu hajaelewa kweli? Haya, uliza swali ndio nimalize hizi.
Farasi wa kijivujivu, rudia.
Farasi wa kijivujivu. Kwanza nataka munipee hivi ndio tupatane vizuri. Tumesema farasi mweupe ni mwaka gani mpaka gani?
100, 31 200 AD.
31 to 100.
To 100 AD, si ndio?
Mm.
100. Kutoka 100 AD mpaka ngapi?
538.
538.
538. Ni farasi wa kala gani?
Mwekundu.
Mwekundu, si ni kweli? Kutoka 538
1798.
1798.
1798.
1798 ni farasi mgani?
Mweusi.
Mweusi.
1798 hapa ni farasi mwekundu, mweusi, si ni kweli? Na unaona ndiye ametawala miaka nyingi kuliko hizi hao wengine. Mnaona maajabu. Kutoka hapa kuendelea inaenda mpaka
1844.
1840.
1844, si ndio? Wakati watu walikaa wakauza mashamba na maploti zao na magari wakiongojea kwenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni, na hawakuenda. Shida walifikiria ndio dunia ina hii, kumbe ndio mambo ya kuhubiri uongo na nini zote, kupata nguvu za kuhubiri uongo tu bila Mungu kufanya zinaisha. Sasa saa hii hata waongo wachapokuja bado kuna wa Mungu watainuka. Kenya kukiinuka manabii wakali wakali waongo kama wakina Awuor, bado Mungu anainua wakali wakali wa kwake. Hakuna kunyamaza tu, wanakuja na Mungu anatoa wa kwake. Sasa kunaenda draw. Sasa inabaki tu mtu akubali achague ni gani atakubali, ya Mungu ama ya shetani. Naelewana vizuri? Lakini wakati huu ni nabii mkali wa shetani peke yake alitawala. Sasa kutoka 1798, kwa nini nasema 1798? Pope aliposhikwa akafungwa akauawa, watu walipata uhuru wa kwanza kuchokora vitu na kutafuta ukweli. Maana ungefanya neno kinyume, hakuna mwenye kuamurisha ushikwe. Sijui kama naelewana vizuri. Utafanya chochote, maana sasa watu wameenda, hakuna pope. Watu wamekaa kwa watu sasa wakaanza kutafuta na uhuru huu ndio uliweza kuokoa mpaka Martin Luther ndiye akapata ukweli.
Kweli.
Ndiye akajua hii watu hii wametupoteza. Na hata tuseme kama mapopu alikuwa kuna mwenye alichaguliwa akuwe, basi hakuwa na nguvu kama za popu wenye walikuwa wakati huo. Tunaelewana vizuri? Haya. I think swali inafanya wengine wenye wajielewa wanaelewa sana. Haya.
31 to 100.
31 to 100. 31 to 100 tumesema huu ndio mwaka Kristo aliuawa. Si ni kweli? Kutoka Kristo auawe, wanafunzi wake, ujua akiwa na wanafunzi walikuwa shule. Miaka hii Kristo alichukua kufundisha. Tunaelewana vizuri? Lakini baada ya kufa aliwaambia waende kazi. Sasa kutoka hapa mpaka hapa, kwa nini nasema 100? Mwanafunzi wa mwisho wa Yesu alikufa, historia inasema about 99 to 100 AD. Sasa hapa wanafunzi wa Yesu, kutoka hapa hakuna mwanafunzi wa Yesu alikuwa hata mmoja duniani. Sasa ndio tukasema wanafunzi wa Yesu walihubiri injili ya kweli isiyo na mawaa. Hakuna pahali mwanafunzi wa Yesu walihubiri kinyume. Kanisa la wakati huu ilikuwa ni kanisa lenye ukiingia kweli umeingia kanisa. Maana sasa watu wanaamka waende kanisa wanakutana na biashara. Umeenda kanisa unaambiwa utoe ndio ubarikiwe, panda mbegu. Mbegu ilikuwa neno la Mungu, sasa ni pesa. Sasa hiyo wakati huu ilikuwa kanisa la mitume, ndio tukasema inaitwa Apostolic Church. Ilisurvive wakati gani? Kutoka hii mwaka hadi hii. Kwa lugha nyingine tumia Apostolic Church. Angaa siku hizi kuna zinajiita Apostolic Church, lakini sisi tunajua hii hapo wako jokes. Hakuna Apostolic Church.
Lakini ningependa kuongeza kitu hapo. Lakini hao Apostolic Church pia waliweza kuvamiwa na Rome ya kipagani na wakauawa.
Rumi, kitu cha kwanza tuelewane vizuri. Rumi hijaanza ijaua watu mwaka hii. Kuna Rumi yenye iliua Wakristo wakati huu na kurudi nyuma. Unaona? Wakati Wakristo walizidi kuamini, Rumi ilizidi kuwaua. Lakini kwa hapa kwa kuwaua walikuwa wanaua wakisema hawa watu, tumesikia Petro amebatiza watu 3,000.
Na hao watu 3,000 kila mmoja akipatiza wengine 3,000 watakuwa wamepindua dunia.
Mm.
Na ndio nasikia Biblia inasema hao watu watapindua dunia. Once watu watakuwa wamepindua dunia na imani moja, watajichagulia kiongozi wao na watakuwa na nguvu kuliko Rumi. Sasa wakasema muwaue na kuwatawanisha ndio wasipatane, wakachagua kiongozi. Rumi ikawa haina nguvu. Sijui kama naelewana vizuri. Sasa hapa Rumi inapoua mitume haiwaui kwa makusudi ya kukataa neno lao, inawaua kwa makusudi ya kukataa nini? Ukristo utaweza unite, wanyang'anye uongo serikali, wanatetea serikali ya kwao, lakini shetani anajua hawatetei.
Oh, serikali.
Lakini mwisho tukianza hapa na Steve tumeongea hapo nje tukasema ni heri Mungu hata akijua saa hii tutaenda mbinguni. Hata hiyo corona mimi niue saa hii ndeza furahi sana kama Mungu atazajua ninaenda mbinguni, maana hata nikikufa na miaka 30 kuliko nikufe na 100 na niende jehanamu. Nikikufa na 30 na niende mbinguni na nipumzike niongojee ufufuo, nina shida gani?
Uko ndani kabisa. Ndani ndani.
Na Yesu amesema muogope wa kuwaua roho,
Ndani,
Mhm.
lakini sio mwili.
si mwili. Sasa utaogopa aje korona ukatae kuogopa Mungu akupee uzima wa milele? Siona kichwa yako itaonekana haiko mzuri sana, maana inapaswa ujue kuna ufufuo, si ni kweli? Sasa hiyo ufufuo tunatazamia, hiyo ndio sisi tunashughulikia sana kuliko ingine yoyote. Njaa nini hizo hatuna shughuli mbinguni. Sasa hapa tunaelewana vizuri. Hapa vita yenye ilikuwa hapa ilikuwa ya siasa na dini. Lakini shetani alipoona hawa watu mwisho hata wakikufa bado uzima wa milele wataenda.
Wanakuwa washindi.
Shetani akaona ni kama naharakisha watu kuenda mbinguni, hata heri wangeishiishi wangefanya dhambi wasiingie. Sijui kama tunaelewana vizuri. Sasa akakaa akachora hesabu ingine, maana ni kairefu tu. Yeye jamani mwerevu si mjinga. Akasema sasa hesabu tutachora, nitaanzisha dini. Ilipofika 321 akaingia kwa Warumi akawaambia, sasa wacha niwaambie, nataka tuanzishe dini, na hii dini yenye tutaanzisha, maana sasa mawazo yake ya Isaya 12:14 imeingia ya kusema nitajiinua hadi nikalie nyota takatifu. Sasa hiyo mawazo ikaingia kwa shetani vizuri, na akaenda akaambia viongozi wa Kirumi, wacha niwaambie Wakristo mnaenda watawashinda tu, maana hawa jamaa hata nyinyi muona mwaweka kwa simba hawajakana imani, mmewakata kwa msimeno hawajakana imani, mmewasulubisha hawajakana imani.
Takatifu.
Mnakumbuka sahii, mnakumbuka kwa historia Nero alimuua Paulo, ndio wanasema kwa hii. Paulo alisema aje? Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mnaona hawa watu bado kuna penye wanaenda, hawa watu hatujashinda. Na katika hiyo imani wako nayo watapigana na nyinyi, mwisho mtachoka. Anzisheni dini, muambie mwenye anajitenga na dini ye si Mkristo, na nyinyi mjifanye Wakristo.
Mm.
Ndio walianzisha dini, wakasema sasa sisi Rumi imeleta, na hiyo dini ilianza na ikulu wakubwa wakubwa. Ujue sasa hii ukianza uchague watu bure bure hii town, useme utawaundia kanisa, hiyo kanisa itakaa miaka nyingi. Lakini ukienda uchukue president wetu, uchukue Raila, uchukue nani jaji mkuu, uchukue hao watu wote, alafu waseme dini yao iko kwa news jioni itakuwa tayari imeingia. Ikishaingia kila mtu atataka kwenda kwa dini ya rais, si ni kweli?
Ni kama chama.
Sasa shetani akatumia njia akaambia Rumi, anzisheni dini, wakaanzisha dini. Hiyo dini isema, lakini adui wetu ni Mungu, ongeeni kinyume na ye.
Na yeye.
Sasa wakaanzisha dini na ikashika hivyo, na ndio sasa hii dini tunaita Roman Catholic. Hii hata iwe kotini tunashinda kesi, maana Biblia iko straight. Si Shibachi anasema, ayasema ndugu yangu.
Nasema hebu tafsiri ya 168 na hii yenye unatuambia 123 21
Aya, sawa. Sasa tuseme hivi, tulisema mbele na tuliongea vizuri tukasema 604 mpaka 539
9.
BC ni ufalme wa Nebukadneza. Ulifanya nini? Ufalme wa Babeli. Tunaelewana vizuri? Kutoka 539 mpaka 331
mpaka 3.
31
ni ufalme wa Medi na Waajemi.
na Persia.
Huu ufalme ndio wenye uliweka wakina Shadrach na Meshaka kwa moto. Na huu ufalme ukaweka Danieli kwa simba.
Si ni kweli? Ndio naona shetani ametumia ufalme kukandamiza kanisa la Mungu. Vita ya shetani ni kanisa la Mungu, hataki. Kutoka 321 331 mpaka 168 ni ufalme wa Griki, Greece. Wagiriki ndio walitawala BC, before Christ. Wanapotawala huu mwaka huu, hii miaka hii walipata nguvu nyingi sana, na ndio unaona walianzisha vitu zenye hata haziishi kama Olympic. Unajua ni hawa, maana walikuwa na mungu wao anaitwa Olympus ambaye walienda kuabudu na wakaanzisha mbio boxer hii yenye watu wanapigana mpaka wa leo. Hawa ndio waanzilishi na walikuwa na nguvu sana duniani, na ndio unaona hata Biblia Good News, New Testament imeandikwa kwa Kigiriki. Original Bible iliandikwa Giriki, ikuandika Kiebrania. Kwa nini? Mitume walikusudia kila mtu asikie, na lugha yenye ilikuwa imejulikana ilikuwa ya Giriki duniani. Tunaelewana vizuri? Lakini kutoka hii 168 BC mpaka 321, amonje sasa unanielewa vizuri? Kutoka 168 mpaka 321 hapa ilikuwa ni Rumi ya kishenzi yenye si ya dini, wenye waliua tu watu wakipishania siasa. Lakini kufika 321 Rumi hii kuisha. Lakini walijua sasa, shetani aliingia akawaambia, mkiwa watu staili hii wanakufa na ni washindi. Na ndio ndiwasomea, ndio tumesoma Timotheo wa pili 6, si ni kweli? Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, na unajua sasa hiyo ni panga Nero anaua, si ni kweli? Lakini mwenye anaandika news yake, imani nimeilinda, naongojea nini? Taji, si ni kweli? Sasa Rumi, shetani akisikia vitu kama hiyo hawezi furahia, maana anajua amefanya zero work. Mwisho akikaa chini ya mti ajua, na sasa Paulo angekaa, angerudi nyuma ama angefaulu? Nimemuua akiwa ako strong. Sasa wakasema haiwezekani. Amonje, tunaelewana vizuri? Tuanzishe dini ambayo itafundisha maneno kinyume na Biblia, lakini hawa watu hawatakufa tena kimwili, wakufe kiroho. Sijui kama naelewana vizuri. Wakikufa kiroho, basi vita yetu imeisha. Maana wakikufa kiroho, Rumi itatawala siku zote, maana hawatajua ukweli. Alafu kitu cha pili ni Rumi itakuwa inawaongoza. Sasa hawatajua ukweli mpaka Yesu arudi. Na unaona hiyo platform yenye walichora ni kali sana.
Iko tu.
Na hiyo ndio iko tu mpaka saa hii. Hakuna siku watu wajui ukweli. Hata saa hii ukihubiria watu mambo ya Sabato wakwambia huyu mtu ni wa dini. Hata mwingine anasikia asema hiyo ni dini yenu. Haya ndugu yangu sema.
So unaona hapo unaona ni 321 na kuna ile inaenda mpaka 4 76.
76. Haya kidogo tu ndio mwiriki ni kuruhusu uongee. 168. 168 ya monje mpaka 476. Hii ni Rumi ikigawanyika sasa pembe 10. Mnyama mwenye tulikuwa tumepewa mnyama wa nne atakuwa na pembe 10. Si ni kweli? Sasa hapa ni pembe 10. Tuko pamoja? Na kutoka hapa hii 476 sasa Rumi hikutawala kwa jina la kiongozi mmoja kama wakati wa kina Nero na nani. Ilitawala kwa sifa ya nchi 10. Si, tunaelewana vizuri? Lakini walipoendelea hivi walikuwa na kiongozi wao tayari walichagua huko. Walikuwa wameanza uongozi wa dini. Wakati wanaendelea na uongozi wa dini bado wasiwasi ilikuwa nyingi. Wakasema ndio sasa tufaulu tena vizuri. Tuongeze sasa pembe ngapi? 10. Hii dunia igawanishwe mara 10 ikuwe ni ya Rumi. Sijui kama naelewana vizuri. Sasa walipofika mwaka huu wakagawanisha. Dunia ikawa iko mara 10 chini yao bado. Lakini sasa huyu jamaa alipoingiza pressure ikaingia ikaingia ikajaa. Akasema wakamuinua sasa. Wakasema sasa huku katika hizi pembe 10, wenye tumegawia dunia mara 10, lazima wasikize kiongozi wa Rumi. Kama hawatamsikiza Rumi wa kidini watang'olewa pia. Yote atataka, ndio unasikia waling'oa watatu wenye hawakumsikiza. Wale watatu walipong'olewa, dini ikabaki na ngapi? 10. Ndio unasikia za kina Italy, France, Portugal, gani sasa zikabaki. Sasa kina Britain. Sasa hizi zinapobaki 10 ambazo ni pembe 10, zinapobaki 7, Hizo sasa ndio zimetawala dunia. G7. Sasa inaitwa G7, the Great Seven. Si ni kweli? Hizi G7 hizi ambazo zimetawala dunia, hakuna nchi imepata uhuru bila kutoka kwa hao. Hao ndio wamepeana uhuru. Hata Kenya tumetoa kwa wale saba uhuru. Kwa nini? Tuliwafukuza warudi kwao. Lakini maendeleo waliofanya yote, unajua unashindwa walikuwa wanatoa wapi pesa, wanachimba madamu wanafanya nini? Utawala wa Rumi ulikuwa unawapea pesa. Kwa nini wanawakilisha Rumi? Ndio nao, si walikuwa Kenya walifanya maendeleo. Waliweka malami, walifanya nini? Bado tu walikuwa wanatoka utawala wa nani?
Roho.
Wa Rumi. Njia ya kupata pesa bado ilikuwa. Na walikaa hapa kama viongozi. Walipokuja waliwatawala kabisa kwa kiboko. Si ni kweli?
Eh.
Sasa tunapowapiga waende, chenye hatujapiga kiende ni dini yao. Lakini uongozi tulipi? Sasa tukifaulu tupige dini yao.
Tulipiga.
Sasa bado tunasimamisha bendera ya nini?
Ya Yesu.
Ya ushindi, na hiyo ndio itakuwa kitu mzuri kabisa.
Ya
Sasa wanadamu wangekuanga wana roho ya Mungu. Hiyo mwaka yetu ya tunasema Kenya tulipigana inakuwa mwaka gani?
1963.
63
63. Bendera ya kwanza ya kuinua ingekuwa ya kupiga dini yao isikue. Tuseme tumeshinda dini ya Kirumi ya Shetani.
Ya Shetani.
Sasa sisi ni watu wa Mungu. Tungekuwa na maendeleo kuliko yenye tuko nayo. Hata ili tungekaa nao, lakini dini tuwatoe kwa mwanzo, hiyo dini ingekuwa tu iko sawa.
mbaya
Haya, tuendelee.
Hebu.
Nani tulikuwa tuende kwa Mwirigi alafu tukuje kwa nani?
Jambo nilitaka kutaja hapo, Rumi ambao ni mnyama yule wa nne amekuwa na phase tofauti tofauti.
Yes.
Phase ya kwanza ni ile tunaita Rumi ya kishenzi, ilikuwa tu ni serikali bila dini yoyote.
Yes. Yes.
Ilipo tena jigeuza ni ile Rumi tu, lakini sasa imejigeuza kwa phase nyingine ili iweze kuzidi kuangamiza watu, ikajiingisha katika hali ya dini baada ya kuona inaua watu.
Mm-hmm. Yes.
Kwa hivyo wanafunzi wa Yesu waliuawa na ile Rumi, lakini ikiwa ya kishenzi.
Yes.
Sasa tena katika sehemu hii ilipoona ya kwamba dunia yote hatutafikia, ikajigawa, wacha tuziite kaunti, ikagawa kaunti zake 10.
Mm. Mm. Yes. Yes. Mm-hmm.
Wale ambao walikataa kwa zile kaunti zao wakakatwa watatu, wakabaki kaunti 7 sasa ambazo zinatawala hadi sasa hivi.
Yes.
Kwa hivyo unapoangalia katika Danieli, mnyama wa nne ndio alikuwa mnyama wa mwisho hata kufunga historia, lakini katika fesi anaenda akigeuka geuka.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Sasa swali langu lilikuwa hapa sasa katika mwisho, mnyama huyu wa kwanza ama Rumi ya kishenzi iliua katika kimwili.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Sijui right now tutarudia ile ya kimwili ama ni ya kiroho, sababu mimi naona ya kiroho ni kama imeua sana, na wakati neno linasema ya kwamba huyu mnyama, yani maajabu yale atafanya mwisho ni makubwa hata labda kuliko yale ya kwanza.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hii ya kuwa ya kiroho sijui kama ni zaidi kuliko hata ile, na inawezekana labda ndio itaangamiza zaidi, sababu ukiangalia sasa kama kanisa si zimefungwa, tutaendelea kwa kipindi gani hatujui.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sijui.
Hali ya kiroho, watu wasipokutana pamoja kushauriana, kutiana moyo, ni nini wanaendelea kufifia.
Nikupotea.
Ibada zinazoletwa pale kwa television ni gani? Rukia Bwana nini nini zinafanya, yani hali ya kiroho inazidi kuondoka tu, tunazidi kuuawa tu kidogo, sababu ikiwa hatutakutana siku kwa siku, si unajua tutakufa kiroho.
Mm-hmm. Yes.
Ikiwa usomi maandiko utaendelea kukufa kiroho.
Utakufa tu.
Sijui swali langu linakuja ni kuwa ile kuua ama kumwaga damu ambayo inakuja kumwaga mwisho ni ile literally ya kunyonga ama sasa ni ya kiroho? Labda hiyo ndio swali tunaweza ulizana kama darasa.
Asante. Kuna mwenye atajibu au nijibu? Jibu si swali. Unajibu. Haya, karibu.
Ni ya kiroho.
Mm-hmm. Kuna mwingine anajibu hiyo nimeikataa. Sawa.
itakuwa ya tarudi kwa ile kama ya mwekundu itakuwa
Upanga. Sasa ndugu yangu acha tujibu hivi. Kama unataka kuchangia, mimi napenda watu wakiongea.
Oh, mimi naona venye tunasema kutakuja watu kuuawa na upanga, mimi naona kama haitakuwa.
Uh-huh.
Hii ya kiroho ndio itafaulu.
Sasa nataka niwasaidie. Asante sana, umeuliza swali mzuri sana, Mungu akubariki. Ukiona swali ambalo halijajibiwa kwa njia sahihi ni swali listahili. Sasa tulisoma kutoka wakati wa Yesu na wanafunzi wake. Rumi ilikuwa inaua watu kwa upanga. Tuko pamoja? Imeua watu kwa upanga kuendelea kabisa. Wakachanganya dini ndani 321, lakini upanga uliendelea, dini inaendelea, upanga unaendelea. Ikafika 538. Si ndio? Upanga ikawa imefanya kazi, wameua watu zaidi ya milioni ngapi? 50.
50.
Tuko pamoja? Sasa hapo inakuwa ni upanga.
Kutoka hapo walibadilisha formula ya kuua watu sasa kiroho venye tumesema. Sasa saa hii ni wanaua watu kiroho. Sasa ukisikia tena kutakuwa na dhiki ya Yakobo, ina maana watarudia hii. Ndio kuwe na damu na kuwe na maafa kuliko yenye alikuwa. Sijui anaelewana vizuri. Wakati sasa saa hii Sunday law itashikanishwa upanga na kiroho. Maana ukikataza watu kuabudu kwa fimbo na upanga, ujue hawataabudu.
Mm.
Sasa lazima iunganishwe. Na kwa nini shetani anajua sasa time yake imefika? Unajua kuna watu wanakaa wanafikiria shetani hajui Biblia. Shetani anajua Biblia na anaelewa kabisa venye ametabiriwa, lakini atacheza tu ndani yake, maana hana lingine. Unaona? Hata shetani saa hii, unakumbuka ukisoma kwa Yuda, Yesu akienda kutoa mapepo kwa mwanaume fulani, yale mapepo yalisema nini? Mwana wa Mungu umekuja kufanya nini?
Tafuta nini tu
Kutuangamiza wakati wetu.
Kabla wanajua wataangamizwa, si hawajui. Sasa saa hii shetani anajua time yake iko mbaya sana, imekaribia. Si anasikia hata manabii wake anasema time ya mwisho imefika. Bado na yeye ni nabii wao. Si yeye ndiye ni manabii wa kwake. Sasa yeye anajua time imeisha, lakini anapojua time imeisha, hii mambo ya kiroho hii atajua iwezi saidia. Kuna wenye nikitishia kwa upanga wataacha imani. So ichanganywe na ile ya nini?
ya spiritual.
Ya kiroho. Ndio amalize vita rahisi. Sasa sasa hivi tunaelekea Sunday, ile itashikana mara mbili, ya kiroho itaendelea na itaongezwa upanga.
Mm.
Mkipatikana hapa, fungwa hiyo mtu kwa Land Rover. Huyu ndiye alikuwa anahubiri, furuta yeye mpaka town. Mkisikia alifungwa kwa Land Rover akafurutwa mpaka town. Utatoka na bibia kwa nyumba tena kama hauna hiyo imani. Ukisikia fulani penye alienda kuhubiri alipigwa risasi na mtu asiyejulikana. Utachukua tena uende same stage. Sasa ninawauliza swali, utaenda hapo? Sasa hii ni maeneo mangapi watu wameogopa kuhubiri? Nisikia wengine wanaambia wengine kama wewe ni ndume kweli enda uhubiri mahali fulani. Sasa swali, na wao ni akina nani? Si waende juu wana roho. Mbona wanataka wengine waende? Ndio juu wanajua ni hotspot. Sasa ndio nasikia itashikana na upa. Ndio mnyoroshwe sasa, muache imani. Kuna mwenye amekuja hapa kupimia, akisikia ni upanga hakuji. Haya sema.
Mi swali yangu, government iwezi protect kama tuseme kama sheria, si sheria iko ustahili kuua ama kufanya nini. Sasa hii wakisema eti waanze kuua na upanga juu ya kuabudu, government iwezi protect hawa watu wake.
Umeuliza vizuri. Sasa kama unategemea hao umekufa ndugu yangu.
Order.
Sasa tuulizane swali. Tangu wakati wa Danieli mpaka wa saa hii, shetani anapotaka kuua, ni nani wanauanga?
Mm.
Serikali.
Hakuna siku utakutana na shetani na upanga. Hiyo kwanza tuelewane. Mwenye ataamrisha watu wauawe na atoe sheria washikwe watu wa makanisa wakatwe, atakuwa ni rais wa Kenya wa wakati ule. Sijui kama naelewana vizuri. Maana shetani hutumia marais. Na hii sheria hii na shetani Biblia ishatuambia ndio dunia isikike. Ni country gani ikiongea dunia yote inasikia?
No.
Amerika, si ni kweli? Amerika sasa hii ikisema hiyo vaccination watu wanadungwa ni mbaya ya corona, itafungwa. Lakini zingine ziongee zote hakuna kitu.
Hakuna kitu.
Lakini Trump akiamka tu aibani ni hivyo.
Mm. Sahi
Sasa wao na shetani Biblia ishatabiri wenye wata,
sahi ni Biden. Sahi ni Biden.
Yes, Biden sasa hii akiamka aseme basi hiyo madawa hiyo isimamishwe.
Biden.
Ikiingia kwa country nyingine ni shida, hakuna penye itaingia, wacha niwaambie. Na hakuna ndege itapaa kubeba hiyo dawa. Hiyo muamini msiamini ni hivyo. Si ni kweli?
Mm.
Sasa na Biblia ishasema mwenye atatumiwa kufanya hiyo maharibifu ni Muamerika. Ndiye atapuliza sanamu, pumzi kwa sanamu ya mnya.
Yeah.
Sasa akishapuliza kwa kisingizio cha uchumi, ndio unaona corona imekuja, vita ya corona inapiga nini?
Sure.
Uchumi. Na kama unatumianga akili vizuri, kati ya ukimwi na corona ni gani ungeomba upate?
Sahi ni
Tuulizane tu. Uambiwe iko hapa ndugu yangu, lazima uchague moja. Ukimwi ndio hii, corona ndio hii, utachukua gani?
hivi.
Tazama nipe corona mara mbili. Kwa nini utakunywa ndimu na upone kama Raila? Si ni kweli? Si Raila amerudi kwa news. Angekuwa na ukimwi, tungai muona kwa news, angeishi naye miaka yote. Na tired ya kukula, na asipokula hivyo akufe. Na imu weekend mwili. Si ni kweli? Lakini corona Chifu Koinange si amekuwa nayo?
Umekunywa. Eh,
Anatangaza, anapiga news akiwa nyumbani, si ni kweli? Sasa hii ako through corona. Sasa corona si kitu ya kusumbua watu sana, maana ni ugonjwa ugonjwa haiponi ndio kitu inafaa isumbue watu, lakini kama inapona ifai kabisa. Ifai kabisa kusumbua mawazo ya watu. Na hata mwenye aliingia nayo mmoja, kuna wengi wamegonjeka na wajaenda hospitali lakini wamepona.
umepona.
Hiyo acha niwahakikishie, ni wengi. Wenye wamepona ni wengi kuliko wenye walienda hospitali. Wanagonjeka inaisha tu, wanakula kula vitu wanapona. Hiyo ndio ukweli yenye iko kwa ground. Sasa hii corona hii kitu iko ndani yenye inafaa mjue ni iharibu uchumi wa nchi. Ikishaharibu uchumi wa nchi, watu sasa watakaposema wanatengeneza uchumi wa nchi ambao uliharibiwa, alafu wewe uonekane unapinga, utaonekana adui. Kwa nini? Ukileta mambo ya dini sana watasema hizo vitu ndio zinarudisha uchumi wa nchi nyuma, na tunataka turudi penye tulikuwa. Umesikia hiyo lugha? Ndio mnaambiwa Kristo anarudi hivi karibuni. Haya, swali naona mnainua mkono.
Mwalimu, nikurudishe nyuma kidogo.
Haya, sema.
Huo wakati wa class ulisema Owuor aliambia watu farasi ilipita Kenya. Ni hesabu gani alitumia mpaka ndio akapata ati imepita Kenya?
Haya, kuna mwenye atajibu anauliza aje? Awori aliambia watu kuna farasi mwekundu amepita Kenya. Na sisi tumeangalia kwa unabii farasi mwekundu alipita AD 100 to 538, si ndio?
8.
538 ndio historia ya farasi mwekundu ilikuwa. Maana farasi mwekundu alifuata mweupe na mweusi akafuata. Sasa Awori ilifaa tuambie mwekundu ni walini na wakijifujifu ni walini. Sasa yeye anashinda anasema amemuona tena, yeye anaona akipita kwa mawingu. Yeye hajui ni mifano. Yeye anawaambia direct. Ndio unaona hata akisema manabii wale manabii wawili, mashahidi wawili. Juu yeye anataka literally, ndio unaona kwa kanisa yake sasa kuna viti mbili.
Ni
Kuna kiti nyingine na kuna ingine. Na kama farasi alionekana, mbona huyu nabii wa pili asionekane? Si wangekuwa wanaonekana wakiwa wawili. Haya, wanaenda wanamtoa wakiwa wawili, badala watoe Awori na nabii mwingine tofauti. Kwa video wanawatoa wakiwa Awori mara mbili. Sasa unashindwa tena, unabii yenyewe imewachanganya. Sasa hapo kuna uongo mkubwa sana. Lakini sasa nataka mwenye angejibu hiyo swali ajibu. Umesikia swali lake? Mbona Awori alifananisha na Kenya? Nani atasema hivyo? Ni nini ilifanya akafananisha na Kenya?
Yeye aliangalia na wenye walikufa hiyo 07. So akalinganisha kwa sababu anajua ni umwagaji wa damu inalinganishwa na farasi mwekundu. So alichukua hiyo akaweka ni kama imepita Kenya ndio i connect na ile venye damu ilimwagika, lakini kwa historia haiko.
Juu alikuwa pia anahubiria Kenya na kanisa lake si la Kenya. Sasa yeye alitaka wingi wa kanisa. Si ni kweli? Na anajua hesabu zake wa Kenya, Biblia wamewahi sikia kuna kitu inaitwa farasi mwekundu. Na wacha niwaonyeshe ni wao. Sasa akaitumia ndio mtoe sadaka iwezekanavyo, akawaambia 10% hataki, lakini mlete sadaka ya kumshukuru Mungu. Ndio mnampea paka gorofa bila shida. Hata ili angeitisha 10% watu wangempea gorofa. Sasa alitumia mbinu, anaonyesha hataki lakini anataka. Sasa hiyo yenye tunasema ya alijua tu Wakenya ni wasomi Biblia, atumie lugha ya kuwadanga kwake. Hata yeye ni shahidi na unajua ni doctor amesoma. Yeye historia hawezi kuwa kuna uwezekano mwingi anajua, lakini anatumia lugha yenye anajua atawakamata. Si ni kweli? Sasa mambo ya farasi nyekundu kufika Kenya sahau. Naona 1260 na nimeenda kwa details sana. Mmeelewa? Sio mmeelewa?
Shivaji kidogo tu nione kama swali itaingia ama haitaingia.
Haya, uliza.
Hebu rudia hiyo ya 1990, 1798 1944.
Si 1944, 1844.
Hiyo ya 1844.
Tulisema 1798 98 to 1844.
1844.
Sasa nataka mnipe hii tarehe kwa Biblia juu kuna mtu ataweza kuwa anatuochi ashindwe, haya jamaa anajiundia tu matarehe wakiweka. Ashindwe tunatoa wapi? Si ni kweli? Mnipee hii na mnipee hii kwa Biblia. Alafu sasa tuzielezee. Tunaanza na hii. Tunapata 1794 kutoka wapi kwa Biblia?
1798.
1798, yes.
Ni Daniel 12:11.
Aha.
12:11.
Ingine?
Tusome ama
Ingine? Ingine? Na unajua mnaleta mchezo na ndio hizi hapa tumeandika hapa.
Na hadi 30, 531, 538 to 1206
Tuna hadi kwa 538.
kwa 538.
Siku yenye pembe ndogo ilitawala, si ndio?
Tawala.
Sasa tukichukua 538, 538, 538 plus
1290.
29.
1290 ambayo imetajwa kwa Biblia mara hii mara nne.
4.
Tukiongeza hapa inatupia hii mwaka. Na Revelation 13 inasema mnyama atapata jeraha la upanga kisha litapo.
Hapana.
Itapona.
Tumeelewana vizuri? Ndio tunapata hii. Tunaona jeraha la upanga na lilipona. Tuko pamoja? Sasa tukitoka hapa tufike 1844. Tulisema ni farasi wa grey. Grey, yani wa kijivujivu. Kutoka hapa mpaka hapa, baada ya Pope kufungwa na kuuawa, watu waliishi walianza kuona nuru kidogo. Maana mwenye alikuwa amekalia kuwazuia ameondolewa. Sasa watu walianza kutafuta ukweli. Na niona katika hiyo hali wakina Martin Luther na wengine waliweza kupata kufikia mpaka Biblia. Martin Luther ndiye akasoma kitabu cha Wagalatia akapata kumbe watu wanaokolewa kwa imani si kwa matendo. Tunaelewana vizuri? Maana Rumi ilikuwa imefundishwa ni kwa matendo. Venye unatoa sadaka sana kanisani, venye unatumikia kanisa sana, ndio venye unapata wokovu. Ndio unaona paka mtu ukifa wanakuja kwa matango wanasema huyu lazima mtolee 50,000 ndio afike mbinguni, ndio tumfanyie purgatory. Na Revelation 13:14 nasema mtu akifa 14:13 matendo yake yamfuata
Naye naye
afuatana na, lakini kwa Katoliki kwangi hivyo. Wewe ukikufa watakuja siku ya purgatory.
Unachanga
Sasa nyinyi familia mchange, kama unaona kama ni president alikufa wataitisha 2M. 2M ya kufanya nini? Ya kumuingiza pema pepo.
sema peponi.
Na kama ni mtu kama mimi nikipima vizuri naona nitaitishwa 50K. Wakikuja waombe nitolewe sadaka niingizwe mahali pazuri.
Tazama.
Sasa hizi sadaka mnafikiria zinaenda wapi? Kujenga Roma. Tunaelewana vizuri? Sasa hii magiza hii ilisomwa ikaonekana ni uongo. So imekuja mpaka 1844. Wakati inafika 1844, kwa nini tunaifunga? Tuko na Daniel 14. Si ni kweli? Biblia inasema mpaka siku 2000 na ngapi? Na 300 zitakapotimia ndipo patakatifu patafanya nini?
Takazo.
Patatakazwa. Na tukasema hizi siku zinahesabiwa aje? Mapeshi, tusaidie.
Inatolewa kwa 38.
Haya. Sema ni vizuri. Nafurahia sana mnaposema. Juu mimi nataka sabato nyingine nikuje nichague mmoja afundishe tu.
Kuna mtu ana swali hapa,
Asante sana. Wacha tujibu hii alafu tuendelee na hii.
anauliza, niko na swali mtumishi wa Mungu, wale watu wale watavumilia kukatwa kichwa na hawakuhubiri Injili na Sunday law imefika, wataingia mbinguni? Ni swali tu.
Mmesikia swali inaulizwa? Wale watavumiliwa kukatwa kichwa na hawakuhubiri Injili, mbinguni wataingia?
Eh.
Mjibu nyinyi. Jibu hiyo ndio tujibu hii. Mmesikia swali ya karibu ele.
Lile nataka kujibu ni ya kwamba kuna wale dakika ya mwisho, kuna watu labda hata sahii hawajapokea huu mambo ya Sabato, lakini dakika ya mwisho wataona kwa matendo, hawa watu wamekuwa wakitetea Sabato, wanauawa sababu ya Sabato.
Yes.
Ni kwa nini hawa wanauawa?
Yes.
Na yeye ajitolee aingie, lakini hakuwa na nafasi ile ya kuhubiri, sababu hiyo kipindi sioni kama kuna kuhubiri. Achinjwe shingo sababu ameamua kuungana na wale ambao wanatetea imani, ataingia mbinguni.
Mwingine, asante sana Elda, ubarikiwe. Mwingine?
Labda niongeze hapo sasa, hapo ni pale Biblia inatumia sote tutalipwa kwa dinari gani?
Moja.
Moja.
Moja. Aliyeingia asubuhi akafanikiwa kuhubiri, ambaye aliingia saa 12 kazi yake tu ilikuwa pale, amepokea ujumbe kama yule mwizi msalabani.
msalabani.
Akiwa na imani.
Asante sana. Sasa nataka pia niongezee kwa staili hii kusema hivi. Ile andiko itatumika nzuri ama vibaya.
Kwa malengo haya. Kuna mtu atakaa aseme mimi sihubiri, lakini hiyo siku ya upanga ikifika mimi nasema niue. Mimi nasema niue, huyo mtu ataingia kwa shetani. Kwa nini? Na hata hautakuwa na hiyo uwezo. Maana kuna kitu inaitwa mvua ya uvuli na mvua ya masika. Tunaelewana vizuri? Wanafunzi walipokuwa na Kristo hawakuwa wamenyeshewa mvua ya masika. Mvua ya masika iliwanyeshea siku ya Pentecost, wakapata nguvu ya kusimama mbele ya panga. Tuko pamoja? Lakini wakati ule panga iliposimama, hata Petro alikana Yesu. Wakina Marko walitoroka.
Before apewe
Walitoroka. Tuko pamoja? Sasa Wakristo wa sahi, wewe na mimi tukiwa hivi, mvua ya masika haijatunyeshea. Tunaongojea pia, kuna ahadi tunaongojea mvua ya masika ambayo tutamwagiwa.
Yes.
Tuko pamoja? Sasa saa hizi bila hiyo upanga ni kali, wacha nikwambie. Ndio usifikirie itakuwa ni kitu ya mchezo mchezo. Sasa siku hiyo ikifika, mwenye hatakuwa na mvua, hatakuwa amenyeshewa mvua ya masika, yaani roho wa Mungu, hutakuwa na roho, hautaweza. Na kama ulikuwa kwa imani ukakataa kufanya kazi jinsi ilivyokupasa, roho hatakuwa na wewe. Si kweli? Kama hautawekewa roho, upanga ikikuja wewe utasema nipeni yangu niende kuwachi. Sasa wewe hautakuwa pande ya watu wa Mungu, wewe utakuwa mwenye kuwachinja bali wa mwenye kuwaokoa.
Waokoa.
Tunaelewana vizuri? Sasa lazima roho wa Mungu akuwe juu yako. Alafu point number 2. Na kuna mwenye ameingia na ukweli hajaienda akahubiria mtu. Hata sikati yenu kuna mwenye hajahubiria mtu. Alafu hiyo maneno ifike. Na yeye anajua kweli yote na ameshika ameelewa. Yeye upanga ikikuja na aseme hata upanga yeye haogopi. Yeye ni mtu wa Mungu, bado mbinguni ataingia.
Wa Mungu ataingia.
Lakini tusiseme ati ukae tu una shughuli, unaongoja wewe si hata Mkristo straight. Unaongojeanga siku ya upanga ifike useme mimi niko tayari. How sure are you upanga itakupata? So hapo hivyo bado nadhani mwenye swali ameelewa, ni lazima usimame na Kristo, kufa kupona, akupee roho, ndio siku ya upanga ikifika
Simama.
usimame. Hiyo ndio swali tutaweza kujibu. Anaitwa nani?
Anaitwa Super Milage.
Super Milage. Nadhani hiyo itakuwa jibu sahihi kwake, kumwambia asimame na Kristo hadi mwisho.
Hadi mwisho.
Siku ya upanga ikikuja atatiwa nguvu ya kusimama.
Amen.
Hata akikatwa upanga hana shida, lakini akisimama pembeni nguvu za upanga zitamkosa. Si ni kweli? Haya, sasa tulikuwa 1844. Asante mwalimu, ukiona swali lingine unatuhusisha, maana tuko nao kanisa moja. Kuna lingine? Haya, tunapoendelea mwalimu akiendelea kutafutia swali. Tulikuwa tunauliza 1844. Tunapata imana, usitamke tu 1844, si ni kweli? Bila hii, maana hii tarehe zote tunazitoa kwa Biblia. 1844 ndio ipatikane, tunaipata kutoka kwa 2300. Tunaelewana vizuri? Inapatikana kwa kitabu cha Danieli chapter 8 verse 14. Danieli chapter 8 verse 14. Hizi masiku hizi sana nataka mtu wa kunihesabia. Bosco, karibu hapa. Tunataka tupate 1844, si ni kweli? Kama umetia maji, nani mwingine atakuja? 1844 na imetutoa kwa 1798.
Ingine Yesu.
Sasa nataka tuko kwa Danieli, tuko na 8:14.
2300. Hey,
Inasema mpaka siku 2300 zitakapotimia ndipo pale patakatifu patasafi.
na mia.
Sasa
Sasa nataka mtu mwenye kunisaidia azipate. Karibu. Wacha nikupee hii.
Tunaambiwa itachukua 2300. Hizi ziko equals
Ongea na nguvu ndio upatikane kwa nini vizuri.
ni 2300 days. They are equal, also equals to 200 2300
Years.
yes.
years. So tukifika hapa tunarudi pale wakati
Sitoe tu hiyo kitu kwa mkono juu niko mbali utaniambukiza corona. Ndio sauti isikike.
Tukifika hapa tunarudi kwa kujengwa upya kwa wakati amri inatoka ya kujengwa upya kwa Yerusalemu
Mpya 457.
457. So
457.
tunatoa 457 because hii ni BC.
Yes.
That is minus
Unapata ngapi?
1843.
1843 si 15.
1843.
Ndio.
Tukiwa 1843 hii mwaka tulikuwa tunahesabu tukirudi nyuma, so imekuja mpaka 0 ikaenda 1, so tutaongeza moja ile ile ya 0 huko nyuma, kwa hii ni ikirudi nyuma tunapata 1844.
1 44.
Asante sana. Simwona Bosco atakuwa atafundisha, si ni kweli? Ubarikiwe sana. Sasa nirudie ndani pia haraka haraka kidogo. Hii mwaka hii tulisema Ezra na Nehemia ndio walipigania hii, kwa historia tunawapata, si ni kweli? Ukisoma kitabu cha Ezra na Danieli 9 verse 24 amesema vizuri, ukumbuke na kujua mpaka siku ile sheria itatolewa ya kujenga Yerusalemu upya, ndio tutaanzia hapo, si ni kweli? Ndio maana tunapata 457 BC. Tuko pamoja? 457 BC. Na tulisema miaka ilikuwa inahesabika ikirudi nyuma,
Nyuma
Nyuma
ikifika wakati ilifika 0 ndio ikaanza kupa, ndio tukapata Yesu alizaliwa around 04.
kupanda.
Ndio unapata akifika anakufa AD 31, lakini bado ako na miaka ingine extra. Tunaambiwa alikuwa na 33. Si ni kweli? So ina maana kuna miaka alikuwa ameishi huko nyuma. Sasa tunapoangalia hivyo juu yake ilikuwa ina minusiwa, same language tuta minus. Ingekuwa ilikuwa inaongezewa tungeongeza. Lakini juu ilikuwa ina minusiwa tukiminus tunapata
Tuna minus 43
43.
43.
1843, si ni kweli? 1843. Tukipata 1843 tunasema plus 0 year, 43 plus 0 year juu walikuwa wanahesabu wakienda mpaka 0 wakaanza kupa, tunaongeza plus
Well, 43
1
1 inatupeleka 1844. 1844 event ya Biblia ndio ilikuwa inatarajiwa. Ndio tukasema wakina Martin, wakina Miller.
million
Miller alihubiri akijua Yesu anarudi, patakatifu kutakaswa ni Yesu arudi.
anarudi.
Lakini hakurudi, ilikuwa ni patakatifu pa mbinguni na duniani. Na ndio ujumbe wa malaika wanne uanze kazi. Yesu alikuwa amesema hadi siku za mwisho zitakapofika ndipo habari njema tena ya ufalme itahubiri.
Tahubiriwa.
Sasa niambieni, kama Rumi ingekuja, si tungekuwa mbinguni saa hii? Maana watu wote wangekuwa wamesikia ukweli. Na hata saa hivi, wacha niwaambie, tukawa tutaweza amua tuhubiri style yenye Ndasha anahubiri. Kila tu mtu roho apewe tu hivi. Hata tukiwa tu hapa. Yesu atazarudi hata kabla Uhuru atoke kwa uongozi.
Amen.
Si wadanganyi. Lakini shida tunataka kufidiwa tu. Hatutaki kutoka. Wewe ukutana na mwenzako mnaongea biashara. Hamuongeangi mambo ya Mungu. Si ni kweli? Lakini kama juu chenye Mungu anaongojea, verse 14 anasema ili iwe ushuhuda kwa mataifa. Si lazima waokoke, wewe wahubirie, wasikie.
Ushuhuda.
Kama wataamini ni sawa, wasipoamini ni sawa. Lako tu nimewaambia wameamini. Kama wameamini ni sawa, kama hawajaamini ni sawa.
Sawa.
Sasa kuna watu sasa hawajahubiriwa, ndio maana dunia haijaisha. Ukiona dunia haijaisha, jua kuna watu hawajahubiriwa. Sasa jiulize, unahubiria nani? Sio sasa imeeleweka? Haya, time imesonga songa, lakini najua tutaweza ruhusu swali juu program zimebadilika, si ndio? Tunaweza si program tuko kwa kanisa sisi hapa tuko church home, hatuko kwa kanisa SDA.
Program ni masaa kidogo.
Mtu asijaribu kusema SDA tunaendelea. SDA walisema wamepumzika.
Mapumziko
Sasa sisi tuko kwa home church. Haya, sawa. Unasema aje?
Niko na swali kidogo kwa sababu Sunday law itatangazwa na sasa Waislamu wa Friday.
Asante. Ezekieli
416 ama
16:44. Ezekiel. Swali imeulizwa, Waislamu watafanya nini?
hebu rudia swali tena.
Waislamu juu vita iko hapa ni ya Sunday na ya Saturday.
ni ya Sunday.
Na Waislamu wako Friday, hii vita itakuwa aje? Si ndio? Ndio swali.
Wao watakubaliana.
Nani anao Bosco saidia ama kuna mwingine?
Hatuwezi kuwatetea kwa sababu watakubaliana tu na huyu jamaa. Waislamu na hawa watakubaliana tu. Juu hapo hakuna shida ati juu siku yao ni kama tu zinapelekana na hawa.
Asante. Haya.
Na mimi kwangu naona Waislamu hawatakuwa na shida sana. Kujua wao hao ndio wako kwa hii timu ya kusema ni uende tu dakika kama 10 minutes urudi ufanye biashara yako.
Kwa kazi.
Na sisi ndio tuko na shida kwa sababu sisi ikikuwa ni Sabato ni the whole day. Hakuna shughuli
Kuanzia
Mnaharibu uchumi wa nchi.
ingine.
jioni, kuanzia jioni.
Sasa sisi kuanzia Friday jioni mpaka leo jioni. So watakuwa wanapima, watakuja watatulenga sasa kabisa kwa sababu sisi ndio tutakuwa na shida sana. Tuambiwe sisi tukisema watu wapumzike siku ya Sabato, tena kuja pumzike Sunday, hiyo ni shida. Lakini Waislamu hawana shida sana. Hao ni masaa tu. Ikikaa sana ni 30 minutes wametoka wamerudi biashara.
Hata wewe ukiwa na mfanyikazi aina hiyo utakataa kumruhusu aende ataje Mungu arudi. Si unaona hakuna shida. Na Qurani inasema hiyo taadhima hiyo inaitwa jina
Hakuna shida
Taadhima.
inanitoka. Ehe. Ukisikia ikitajwa, kimbieni mkamtaje Mungu kisha mrejelee duniani katika biashara.
Kiitwa katika taadhima hapa na tawanyika katika nchi.
Hiyo ndio sheria ya kutunza Friday. Lakini kwa Korani wajaambiwa watunze Friday hata. Sasa hawana shida. Chenye wameambiwa ni Saturday ndio wanakataa. Lakini wameambiwa watu sasa huyo anachomanga karai. Achaneni na yeye. Sasa
Acha ile geti ifungwe.
mbie chomelea si hapa. Akae home wamesema kidogo tu nimalize hii swali yenye iliulizwa
Shifaji, nikuulize.
ya Waislamu.
ya Waislamu. Na Waislamu tumeambiwa jinsi mama alivyo ndivyo binti alivyo, si ndio?
Ndivyo atakuwa mtoto Mtoto alivyo. Binti yake.
Ezekieli 16:44, si ni kweli? Sasa Muislamu juu alizaliwa na Roma. Roma ikisema atakubali tu. Na juu pia dini yake haina impact kwa uchumi.
Kabisa.
So bado iko sawa penye mmesema. Dini yake haina impact lakini atakubaliana na kiongozi. Na wacha niwaambie kitu yenye nafaa mjue.
Na kiongozi.
Pope amepanga akaenda kwa msikiti mkubwa sana wa Waislamu. Headquarter yao. Alipoingia alitoa viatu. Mbona Pope hakutaka kuheshimu sheria ya dini ya wengine?
Anajua ni yake.
Aliingia na viatu, si ni kweli? Mimi nikikuja kwako niingie na viatu, si unaona sina. Kama kuna tole wangu nitatoa. Lakini we mwenyewe utaweza ingia nayo. Si ni kweli?
Ni kwako.
Ukiona umeingia nayo hakuna maswali nyingi utauliza juu ni kwa mwenyewe unajua gharama za kuosha.
Ni kwako.
Lakini huyu jamaa ameenda ameingia na viatu kwa nini ya wenyewe. Na walipoingia aliulizwa swali.
Hakuna.
Jaribu hata hii msikiti hapa tutoka uende uingie kwa viatu.
Jaribu.
Pigwa kabisa hata ukiwa pastor wa SDA ama sijui na pigwa kabisa. Lakini yeye anaingia na wamemwakamba. Na alisema Qur'ani iko sawa,
Iko sawa.
Iko sawa.
Biblia iko sawa na
Iko sawa.
Iko sawa.
zinakubaliana.
Hakuna.
Qur'ani inasema wenye wanasema Yesu asulubiwa wamechanganyiki, ni makafiri, si ni kweli?
Ni wakafiri.
Na Pope sasa amebeba msalaba wa Yesu kusulubiwa, si ndio?
Ndio.
Na Biblia
Hakukufa wala
inasema Yesu alisulubi, alafu yeye anaenda anashika hizo vitabu zote anakisi Qur'ani anamwambia iko sawa.
alisulubiwa.
Iko sawa.
Iko ndani.
Sasa mjue tu ni dini yake. Hapo kuna swali. Ni venye tu mtu wa wake wawili. Akienda kwa mke huyu anamuita sweetheart, akienda kwa huyu mwingine wote ni sweetheart, lakini tabia zao ni tofauti. Ndio Pope. Hata akienda Pefa, si unaona anawaita wanaongea wa Protestant, si ndio? Wanaongea lakini anawaambia unity, tuwe kitu kimoja. Lakini kwa nini inabidi awatafute? Anakumbuka alipowatesa akiwalazimisha wakae pande yake. Sasa ni sisi tuliponea tu chupuchupu tukajipata tumeingia kwa kanisa la Mungu. Swali lingine? Haya, uliza swali kwa.
Mimi swali yangu inaenda wakati wa mwisho hii yenye wanasema kutakuwa na nini, the seven nini last plagues, seven last plagues.
7? Yes, mapigo 7 ya mwisho.
Sasa ndio nilikuwa nataka kujua hizo mapigo saba itakuwa kama yenye ilikuwanga wakati wa Egypt, hiyo mambo na boil disease, ama itakuwa ni plague aina gani?
Kabisa, lakini hiyo naijibu tu kwa ufupi, naona saa imeisha, niwakaribishe walimu wangu maana tuko na siku, si ni kweli? Lakini saa 8 nitaifundisha mapigo 7 vizuri.
Haya mapigo saba yatakuwa. Na unajua Musa na Yesu, si ni kweli? Ni manabii same. Musa na Yesu wanafananishwa, si ni kweli? Musa akiondoa wana wa Israeli kuwapeleka wapi? Kwa nchi mpya. Kulikuwa na mapigo saba. Lakini mapigo saba yanaanza saa ile safari imeiva. Mpaka Yesu apige pigo la mwisho wato. Tunaelewana vizuri? Yesu naye akikuja kutupeleka kwa nchi mpya, bado kutakuwa na mapigo
Mapigo saba.
ndio bahari igeuke. Nini tuseme wanyama wa baharini wakufe, yani wamekufa zaidi ya nusu, si ni kweli? Wanapokufa hivyo unafikiria bado kuna dunia? Yale mapigo saba, huyu alipigana na Farao ambao ndio alikuwa popo wakati ule, wangesema first pope was Farao.
Hakuna.
Na Yesu anapokuja anapigana na popo atakayekuweko, yeye ndiye atakuwa Farao, maana amesimamia dunia na yule asimamia dunia, shetani. Na saa hii popo wa sasa ni yule amesimamia dini ya kupigana na Mungu. Sasa Yesu akuja mapigo saba, waliomfuata walio chini yake watapokea mapigo saba. Na Musa wa kutuongoza atakuwa ni Yesu, maana anatuchukua atupeleke wapi?
Sawa.
Mbinguni. Ndio naona yale mapigo saba ni malaika wanapiga, si Yesu mwenyewe. Si ni kweli? Maana Musa hawezi piga mwenyewe mapigo saba. Sasa Yesu anakuja kwa kiatu ya Musa kutuchukua kupeleka kwa inji So haya mapigo saba yatakuwa literal.
Mm.
Watageuzwa damu, waambiwe wakunywe.
Okay.
Kwa nini? Damu atakuwa amemwaga ya Wakristo. Waambie kunyweni damu yenye mlimwaga. Hukumu wataianza kabla wakufe. Juu moto peke yake watoshi hawa jamaa. Lazima wakunywe hukumu nyingine ndio jehanamu ikikuja tena wachomwe kabisa. Ndio nasikia Mungu atahukumu watu kulingana na ukweli wenye walipata na nuru waliokuwa nayo wakakataa kuamini. Watu wa wakati huu, wacha nikwambie, watachoma moto kali kuliko watu wa Dark Ages. Itakuwa moto kali na kuchoma kabisa juu ulikataa ukweli. Lazima uhukumiwe. Sasa saa hii wenye wataua Wakristo lazima wapigwe mapigo saba wakufe tena waongojee jehanamu. Tunaelewana? Sasa naomba tufikie hapo hiyo topic. Tusome lesson. Hiyo topic tutaiendeleza saa 8 kama tutapata nafasi. Na naona walimu hatuna wengi, lakini ndasa lazima atupee kipindi. Na tukuje mapema ndio tuendelee na hiyo vipindi ingine. Tunaona kipindi ya kwanza ilitupita. Si ni kweli?
Mm.
So nadhani iko sawa. Si maswali mengine tutapeleka. Na kuna 1290 sijarudia ndani sana. Ujue sasa kwa 1260 sitarudi. Si hapo kweli nimerudia muda mrefu. Kuna ya 13 1335. 1335. Mapejizi bado hii inakusumbua kidogo. Eh? Ati kiasi tu. Asante, nikirudia tena itakuwa sawa. Lakini 1290 sio sasa mmeelewa. Na nimeirudia na historia yake vizuri, si ni kweli? Alafu prophecy ukitaka kuelewa, using'ang'ane kusoma historia ya majina ya watu. Kuna vitu ikusaidii, wewe enda tafuta point. Ni nini Mungu alikusudia tujue? Tafuta kujua kitu hiyo. Usianze kuenda hapa ati ufalme wa Nebukadnezar umeenda kwa kitabu. Kuna mtu ataenda achukue kitabu ya Danieli na siku zetu, si ndio? Uende ufalme wa Nebukadnezar. Nebukadnezar ndiye atawala hii miaka peke yake kweli? Unataka kuona ni wafalme wa gani walitawala na yeye? Uende ufalme wa Medi na Wajemi unapata utawala miaka 100. Baada ya Dario ni nani alikuja? Baada ya huyo ni nani alikuja? Baada ya huyo. Hizo zote utahesabu. Lakini unapohesabu hazikuchangii point yenye Mungu anataka. Wewe zipitie hizo, usiweke Biblia kichwa ujaa. Wewe soma tu kujua ukipita ukipita. Maana ufalme wa kina Dario kweli kuna wafalme wengine walikuwa mpaka mwenye alikuja ndio unaona chui wa vichwa vinne. Kuna wafalme wengine walikuja mpaka wanne na majina yao iko. Si ni kweli? Wakagawanishwa dunia mara 4. Wakati Rumi inagawanisha mara 10. Wakati wanagawanisha baada ya Alexander the Great kukufa, mwenye alikuwa mfalme wa kwanza. Sasa uking'ang'ana na hiyo majina yote, kweli utaisoma lakini utachelewa kwenda kwa point. Jifunze kutafuta point yenye tunadirectiwa kwayo. Tuko pamoja? Sawa, Mungu awabariki sana. Naomba brother nani atuombee mwenda tufunge hiyo kipindi.
Amina, tuombe. Mungu na Baba yetu tupendaye, tunakushukuru na kuhimidi jina lako. Asante kwa kuwa umetulinda Wiki mzima Baba umekuwa pamoja na kila mmoja wetu katika shughuli zetu. Zaidi ya yote Baba ukatufikishia sabato yako takatifu tukiwa wazima. Zaidi ya yote Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu aendelee kuwa kiongozi na mwalimu. Yale yote ambayo tunaendelea kusoma, tunaomba Baba ipate nafasi katika mawazo yetu na iwe ni ya kutusaidia wakati huu wa mwisho. Wale wenzetu mahali wako manyumbani, wanapoendelea kufuatilia hii masomo, pia wao Baba uweze kuwabariki na kuwapea ufunuo wa kipekee. Tunaomba kwa ajili ya walimu wetu wanaoendelea kutufunza, kuwabariki, endelea Baba kuwahekimisha, ili Baba waendelee Baba kutufunza, ili na sisi tuweze kusaidia wale ambao hawajakujua zaidi. Kuwa pamoja nasi, kipindi ambacho kinakuja tunakabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu aweze kuwa mwalimu na kiongozi, na tukiona tamati ya siku ya leo salama salamini, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Kuwa pamoja naye sasa na hata milele, katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Haya, walimu wangu karibuni, Bosco karibu. Na Bosco hayuko hapa. Najua timu ya Elda itakuja upande. Naomba hii pepo ipelekwe nje.